Mambo vipi Tanzania, karibu kipindi chako cha MiniBuzz. Kama kawaida tuko mtaani na tuna mada mbili. Ya kwanza tunauliza kujiua ni ugonjwa wa akili au unatokana na malezi na mazingira. Ya pili Masai,
Mada ya pili inasema kwamba je, tunafahamu kuhusu vidonge vya uzazi kwa wanaume? Mimi basi toa hoja.
MiniBuzz toa hoja.
Hii ni MiniBuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
usiwe mwoga kuingia kwenye MiniBuzz. MiniBuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. MiniBuzz.
Wasaa wa kusikika umefika. Karibu sana Mtanzania, nashukuru sana kwamba umechukua muda wako kukutana na Watanzania wenzako na umefanya kipindi cha MiniBuzz kwa utamaduni wako wa kila siku. Utamaduni ni kitu ambacho nafanya kila siku eh.
Ndio,
Wazungu anasema nini? Culture is a way of life, si ndio? Kwa MiniBuzz sasa hivi imekuwa tamaduni kwa Tanzania.
ndio, kila siku
Wanajua saa 12:30 ukiwa nyumbani Star TV unawaisha runinga, unaangalia maoni ya Tanzania.
kama kawaida.
Ukikosa awamu ya kwanza saa ngapi?
Saa unarudia ile saa 5 usiku mpaka saa 5:30 siku hiyo hiyo.
Siku nyingine au siku hiyo hiyo? Safi. Jina langu Daniel Kijo, ukipenda niite mtumishi, kwa sababu kwa miaka 13 nimekuwa nikifanya sheria na uandishi wa habari na wananchi wakasema huyu bwana ni mtumishi anatuhudumia. Hilo jina nalikubali sana. Wewe?
Naitwa Masai Nyota Mbofu, tajiri ya mkosi, masikini ya bahati, kitafuta hela sipate, nikipata nipotea njia. Kwa jina mingine unaweza ukaniita mlinzi anayetumia silaha ya baridi aka rungu, na watu wananiuliza bunduki umeweka wapi, nasema nimeacha kwenye chaji.
Nina chaji huko.
Ndio.
Haya, vizuri. Kabla kuingia na masuala muhimu ya Kitanzania ambayo tutajadili, tunapenda kukupa vitu ambavyo vimetugusa kidogo kwenye magazeti.
Ndio.
Na Masai, wewe una habari gani uliipenda?
Mimi na habari ambayo ni msito kabisa hapa inasema bunge lapitisha upigaji kura kwa fax, yani mtandio, haya ni mtandio, mtandao.
Na mtandao. Mtandao. Sio mtandio.
Mtandao.
Okay. Mimi na habari hapa inasema kuna kijana mmoja kwa anaitwa Frank, kama sijakosea jina, anaitwa Frank Musana ambaye amefariki dunia jana baada ya goli la Chelsea la Lampard kuifunga, I mean Lampard kuifunga Chelsea.
Na msiba
Sababu sasa hivi wapenzi wa mpira wanajua kwamba Frank Lampard anachezea Manchester City. Si ndio jamani?
Yes.
Mliangalia mechi ya juzi. Sasa ile baada ya Lampard kusawazisha ile dakika 10 kabla ya mechi kuisha, huyu ambaye alikuwa anampenda sana Lampard na ni mpenzi sana wa Chelsea alifariki dunia akiwa anaangalia mechi hiyo.
Lampard
Na huyu kijana ni mcheza mpira wa timu ya ligi kuu ya Uganda.
ana uchungu na mpira,
Yes, kabisa. Anacheza kule. Kwa hiyo ilimuuma na mwili umepelekwa katika hospitali ya jeshi ya Bombo. Brother, umejisikiaje baada ya kupigwa mkuki wa moyo na aliyekuwa mtoto wenu, kipenzi chenu Frank Lampard? Hebu tupate maoni yako.
Nijisikia vibaya ila ndo game lilivyo.
Ndio game ilivyo.
Eh.
Inakuwaje huyu ndugu yetu amepoteza maisha yake kwa sababu labda inawezekana kuumia moyo baada ya goli hili la Frank Lampard dhidi ya timu yake ya zamani?
roho ikaacha mwili.
Wewe unadhani inawezekana mtu akafariki kwa sababu ya upenzi wa mpira au labda alikuwa na matatizo yake mwenyewe?
Inawezekana au Ikuti alikuwa na matatizo yake ya binafsi.
Safi. Haya basi, Watanzania tumegusa vichwa vya magazeti, mmeweza kujua kidogo story ambazo zimetufurahisha mimi na Masai kidogo, nadhani hata nyewe zimewashangaza.
Ndio.
Shusha watu, tukirudi mtaipata mada ya kwanza. Tumerudi kipindi ni MiniBuzz na wakati wa kujitupa kwenye mada ya kwanza umefika. Masai, tunafungua dimba na nini?
Tunafungua ndimba leo na mada yetu ya kwanza inasema kwamba je, kujiua ni ugonjwa wa akili ama inatokana na mazingira na malezi?
Je, kujiua hii ni kitu ambacho kwa kweli kinasikitisha, mtu kuchukua maisha yake. Lakini tunajaribu kuzama ndani na kuongea na Watanzania. Kinachosababisha watu kujiua ni kwamba kuna tatizo kwenye akili zetu, na ikifika wakati siku hicho sehemu kichwani kikiguswa mtu anajiua, au ni mazingira, umeteseka, au umelelewa katika mazingira ya kuona watu wamejiua jiua na wewe kuna uwezekano wa kujiua.
Ndio. Ndio. Ukakariri.
Tukakrem.
Ukakremisha kufa.
Kwa hiyo tunajaribu kuangalia suicide au ni kitu cha kujiua kinatokana na nini, dada?
Kujiua inatokea pale mtu unakuta labda ana jambo fulani ambalo limemsibu, anashindwa kumtafuta hata mtu kulitatua. Kwa hiyo anaona ule uamuzi wa kujiua labda ni kupunguza matatizo, kumbe anakuwa anakosea. Na pia hata saa nyingine kujiua, kuna roho Ambazo zinakuwa zinamsukuma yule mtu, kwa hiyo anachukua lile jukumu na mwisho wa siku anakuja anajiua.
Brother, mzee wangu hapo nyuma, umewahi kushuhudia mtu kuchukua maisha yake, mtu unayemfahamu?
Nakumbuka ilikuwa shule. Unfortunately yeye alikuwa mlemavu. Sasa ilifika kipindi temu ya pili nakumbuka. Ni mabweni alikuwa na ghorofa. Akapangia chumba cha ghorofa ya tatu. Alikuwa na ugomvi na prefect.
Ugomvi na prefect.
Katika kumkomoa akampangia ghorofa ya tatu. Sasa kama teseka sana kupanda na kuteremka. At the end of the day akaamua kujinyonga.
Alikuwa na tatizo la akili ambalo mshaliona mkasema huyu, au alikuwa ni kawaida kama wewe?
Alikuwa kawaida kabisa.
Kwa hiyo ni appetite ya kufa tu,
Nadhani alikosa tu muda kujishauri zaidi na kutaka ushauri wa watu wengine.
Na wewe pia unaweza ukajiua?
No, not me. Mimi natoka Iringa lakini siwezi.
Sasa hiyo ni nzuri.
Lakini kujiua hakuko tu katika swala la mtu mmoja mmoja, bali pia baadhi ya makabila kama jirani hapa alivyotaja kwamba mikoa ya wenzetu hapa Iringa wana tendency ya kujiua. So there is a family tendency ya watu kujiua pia.
Hiyo tendency ni inatoka wapi? Ni culture wanafundishwa, ukifika mambo akiwa mengi jiue tu, jitoe roho, wanafundishwa.
unajiachia
Hapana, hafundishwi, lakini siwezi kuongea moja kwa moja kwamba ni inatokana na nini, lakini si swala la mtu anafundishwa.
Ni genetics, ni kwenye ukoo.
ama ni kipaji.
Kusema tukizungumzia familial tendency is different from genetics, kwa maana kwamba kuna vitu ambavyo unaweza ukainherit kama let's say kama ugonjwa wa kifafa, asthma, lakini kuna magonjwa mengine tunasema kwamba hii familia ina tabia ya kufanya jambo hili.
Kurithi.
Wanaojitoa roho ni kwamba wanashindwa kuwashirikisha wakubwa waliowazidi. Kwa hiyo wale wakubwa waliowazidi wanasema mkubwa dawa. Kwa hiyo wanashindwa kutoa nani kilicho moyoni, wanakaa kimya, wanakaa wanaumizwa na kitu kinachoumiza moyoni, hawezi kutoa nje. Wanasema mimi siwezi kumshirikisha mtu fulani, lakini yule mkubwa anaweza akakusaidia. Kwa hiyo ile kukaa kimya kwao ndo unazidi kumdhoofisha ndani ya moyo wake, mwisho wa siku anajikuta anajitoa roho kwa sababu
Kwa hiyo ukikaa kimya, ukishindwa kusema, unaamini kabisa mwisho wa siku utajiua na wewe.
mimi siamini hivyo, ila.
Sasa ndio hilo swali langu. Yupi hapa ambaye anaweza kusema kwa mimi inaweza kufika point nikipata tatizo hili nitajiua?
Sawa tu. Nikajinyonga.
Yupi?
Sasa tunawaachia kina nani?
Mnani confuse. Kijana hapo unasemaje?
Haya matatizo yanatokana na kwanza ni depression, wengine wanakuwa ni traumatizing, yani kwamba kuna matatizo ambayo yanawakuta, unaona, labda mtu anafanywa labda kwa violation, labda sexual abuse, unaona, anakuwa na msongo wa mawazo, anashindwa kutoa kile kitu ambacho anafikiri labda anaweza akapata ushauri kikamsaidia. Kwa hiyo anatokana na sana sana ni msongo wa mawazo, mtu anakaa na mawazo ndani bila kushirikisha watu, ndio maana inapelekea mpaka yeye kwenda kufanya suicide.
Ameongea vizuri sana kwamba mtu traumatization, mtu amefanyia kitu, mtu amefanya kitu kibaya cha unyama,
Akawa na msongo wa mawazo
Inatokana na mtu akawa ana msongo wa mawazo au kafanywa kitu kibaya zaidi, lakini anafikiria nikienda kumwambia mtu fulani, je, ataweza kunisaidia au atanicheka, nitaendelea kusambaza ubaya nizidi kuwa na mawazo zaidi. Ndio maana hata anapoamua kwenda kujiua bado ana kama ajifunga kitanzi, lakini bado ataka kukuruka ile roho ifanye nini, isitoke, lakini inakuwa ni
lakini tendo analiweza, analimudu.
na anaomba msaada.
analiweza, lakini bado atakuwa vile vile, atakuwa bado anakukuruka mpaka ile roho inatoka.
Dada kwenye kona, wewe umewahi kujipima uwezo wako wa kuvumilia maisha na una uhakika kwamba huwezi kufika wakati mwingine ukasema hapana, nimeshindwa? Wakati wa kuzama ndani umefika. Hebu tuzame ndani tusikie mtaalamu wa mambo haya tunayojadili, alafu turudi na kuongea na Watanzania.
Kwa kweli kujiua ni ile hali ambayo mtu anachukua sijui tuite ujasiri, lakini anajiua mwenyewe kwa kutoa roho yake, kwa maana kwamba anaweza labda akajirusha mahali kutoka jengo kubwa, akachukua kisu akajiua, akachukua kamba akajinyonga, na au hata akanywa sumu, au labda kuhakikisha kwamba anajitosa majini na kadhalika. Yaani ni njia ambayo mtu anaamua mwenyewe kwamba anatoa maisha yake asiishi tena. Kwanza kujiua si ugonjwa. Kujiua kama tulivyosema ni hicho kitendo cha kupoka maisha yako, yaani unachukua maisha yako, hutaki tena kuishi. Kwa hiyo inatokana na matatizo hasa ya kisaikolojia ambayo yameshampata mtu. Mtu anaweza kuwa na sonona, ana msononeko wa mawazo, ana msongo wa mawazo, mwingine ana matatizo yake, lakini vile vile mengine anatokana na jamii unamoishi, kwamba labda ulishaona mtu mwingine amejinyonga, Na wewe ukasema potelea mbali matatizo haya yanayonipata, basi na mimi najinyonga. Kuna wengine wanachukulia kujinyonga kama ujasiri. Mathalan mtu amepata kesi au amefumaniwa au kuna kitu kibaya ambacho amefanya, anaona la, mimi nitoke pale na cheo changu hiki na umri wangu huu nionekane ubora, basi kabisa nijichukulie maisha yangu, nijichukulie sheria mkononi, nijiue basi nisionekane tena. Kwa hiyo anataka kuziba au kukwepa ile aibu. Watu wengi wanaojiua ni wale ambao wanajiua kwa sababu ya matatizo yanayowasibu na hawana utatuzi wowote, kwa hiyo wanaamua kwamba ubora wajimalize. Na wengine ni wale ambao wana msongo wa mawazo kufuatana na matatizo ya akili, kwa hiyo unakuta wanachukua maisha yao. Mara nyingi mtu mwenye kujiua atataja, mimi jamani, kama mkinifanyia hivi naweza kujiua mimi, bora tu maisha gani ya bora mimi hata nisiwepo ulimwenguni. Kwa hiyo ukimsikia mtu kama huyo lazima uwe karibu naye na lazima kumpa ushauri nasaha. Sio utaratibu tu, lakini nakuwa na huruma na mtu kama huyo, kuwa naye karibu na kumwelewesha kwamba kujiua sio mwisho wa matatizo.
Zama ndani tumeiona, sasa mada inaendelea.
Haya mambo huwa watu huwa hawapangi kwamba mimi nikipata tatizo hili nitajiua.
Aha.
Hapana, huwa inatokea tu,
Ghafla.
Kwa hiyo ni ugonjwa wa akili basi, ni mapepo yanakuingia.
sio ugonjwa wa akili, ni ile hali ambayo inamkuta mtu. Sasa je, nafanyaje wakati huu? Sasa nishakutwa na kitu hichi na sina uwezo wa kukitatua hichi kitu, unajikuta tu basi imeshatokea, mtu anasema ah, ngoja nichukue maamuzi haya ili kuepuka haya hizi adha, ngoja nichukue maamuzi haya na basi.
Mimi nadhani bado tunarudi pale pale, hatoi nafasi ya kupata ushauri ya watu wengine. Not necessarily
Ushauri wa watu wengine una nguvu kiasi gani? Kwa nini muhimu?
una nguvu sana, at least unaweza kuconvince kwamba ninachotaka kukifanya niachane nacho, kwa sababu kuna katika ushauri unaweza ukapewa alternative ya tatizo lako, kama tatizo langu ilikuwa ada za watoto, si watu wakaambia okay, mimi nitakulipia. Tatizo langu labda mke wangu amenifrustrate, okay, tutaongea naye tutayamaliza. Yaani tatizo lolote ile utapata tu ushauri positive kwamba achana na hiyo kitu, achana na uamuzi.
Shusha watu afu tuendelee na hii mada nzito na hatari kweli. Tumerudi tunashusha watu na mada inaendelea, tunajaribu kujadili swala ambalo limesababisha huzuni kwa familia, limepoteza nguvu kazi za taifa, zimesababisha watu kufariki, swala la kujiua. Na tunauliza, je, kujiua ni ugonjwa wa akili au inatokana na mazingira na malezi? Brother, uko unasemaje?
Mimi kidogo nilikuwa na mawazo tofauti kidogo mwanzo.
Una haki ya kuwa tofauti, hebu tuambie.
Ya, unajua kuhusu hilo swala la kuongelea, sikulipa nauli, nilikuwa kidogo nimejificha huku, naogopa kuniona.
Naam.
Nachojaribu kuongelea ni kwamba hii kitu inaanzia tangia mtu ukiwa mdogo, yani kwenye familia, yani kwamba wazazi wanavyotulea, kuna muda mwingine mtoto tangia mdogo anajenga kitu kichwani mwake, akifanya chochote kile, akiadhibiwa anaweza akazila, akajitupa chini, akafanya nini.
Aha.
Kwa wazazi wanaendelea kumwacha hivyo hivyo. Kwa hiyo anavyozidi kukua, akili yake inakuwa haina ule uwezo wa kuyachukua mambo na kuyatafsiri fasa. Yeye anajua chochote kikitokea, maamuzi yangu ndo ya mwisho.
Na wewe unashauri nini? Wewe utaihandle vipi wewe na familia yako na kadhalika?
Suluhisho.
Eh?
Ushauri wangu kwa watu wote
Sauti bro, nakusikia. Eh?
au binadamu yoyote, neno la kujiua au kujiua sio mwisho wa matatizo. Zaidi pale anapokutana na yale matatizo, ajaribu kwanza zaidi kwanza ni maombi, kwa sababu ukiwa ushamjua Mungu au wanayemwabudu dini tofauti, inakuwa inasaidia.
Cha msingi nadhani ni kutoa yaliyokuwa ndani yako. Kama kuna jambo linakusibu, ni vyema ukayazungumza kwa watu na kwenda kwa washauri wakupe ushauri. Hilo ndo la msingi.
Tumeongea mengi na tumefika mwisho wa hii mada ya kwanza ambayo kwa kweli inasikitisha, lakini ndio dunia ilivyo tena. Nadhani suluhisho zote zitolewa ni nzuri. Uwe na imani, uwe karibu na muumbaji wako, sababu kuna nguvu zaidi ya hii ya mwili. Na pia tuelewe kwamba kuna, kama ulivyosema, kuna roho. Nakubali kabisa kwamba kuna miili hii ni zaidi ya tunayoiona the flesh. Kuna mambo na viumbe vingi ambavyo vina exist.
Ndio.
Na vitabu vya dini vinasema kuna mambo makubwa makuu sio yajua. Ingalau dini za kidunia zinajaribu kuelezea vitu kwa njia zetu, lakini kuna mambo mengi hata dini zetu ambazo hazijaandikwa, ambazo hatujaambiwa.
Ndio.
Kwa hiyo ukifikiria hivyo, mimi sishangai mtu akiniambia kwamba inawezekana kuna kitu kinakuingia kusababisha kujiua.
Tena ndio.
Lakini pamoja na hayo, kimwili kuongea kunasaidia.
Ndio. Ndio.
Na kupata ushauri na saa inasaidia kuongea na watu, kuwa karibu, socialize, fanya mazoezi, usiweke stress.
Na hata pia inasaidia kama nyinyi mnamuona mtu anataka kujinyonga, anabeba kamba, mkimkataza mnampa, anapata nani appetite zaidi, anaona nyinyi mnazidi kumkataza ndio anajinyonga.
Kwa hiyo.
Mkiona anabeba kamba, mwambie maliza kazi yako mwenyewe, nyinyi endeleeni na story.
Asante.
Anaacha mwenyewe. Jichezea Israeli wewe.
Haya, asante. Baada ya kwanza imeisha mapumziko mafupi, siku mtaipata baada ya pili.